Sitawahi vaa nguo yote ya ODM. ODM.
Okay, welcome back, ladies and gentlemen, to my YouTube channel once again. If you are a new member or a new viewers in this channel, this is MIKEANN'S Reaction, and let us talk until the end, and make sure you have subscribed in this channel, like, and even to comment on the channel, guys, because this video to go viral, it need your support, which is subscribing, like, and even comment on my video, please. So guys, there is a certain of team in Western whereby they wamekataa na wamekuwa against ODM, and they don't want to see any party, whereby they don't want to see ODM party in Western region. They always say that a time has come to stand firm and to stand with their own party, but they don't want to support anyone when it comes like ODM party, because it's a high time Western region can stand firm and fight for their own fight. So guys, watch my video, then I will come for more reaction. But remember to give this video a thumbs up of subscribing, like, and even comment on my video, please.
ODM will either form the next government or be part of the next government. Ile kitu siwezi kukubali, ile kitu kwa heshima, kwa heshima ya huyu shujaa wetu, ile kitu siwezi kukubali, na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie, ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana. Najua ya kwamba mimi ni kiongozi wa chama ya UDA katika Kenya Kwanza, lakini mimi nataka niwahakikishie wana ODM, kulingana na matakwa ya baba, we will support you to hold ODM together. ODM must be strong as we go to 2027.
Kama Sifuna ametolewa kweli, hii mambo ya orange nimetupa.
Sisi watu wa Western tumefukuzwa kwa chama ya ODM. Sasa ODM imebaki ya Wajaluo.
Sisi mandugu zetu wa Nyanza tumewabeba sana.
Chama cha ODM imeisha. Saa hii tafuta chama yako, sisi wananchi tuko na kura.
Tafadhali baraza, go home, go and rest. Hii kitambi yako imetosha.
Kwanza Mudavadi anakuja kufungua tapu yenye hata mimi mwenyewe kama kiongozi siwezi enda kufungua.
Nina apili kwa mtoto wetu Sifuna, usijaribu kununuliwa.
Enda mbele mpaka kwa debe, wacha tukufe na wewe.
Hatuna nyumba ya kuingia ndani, kijana wetu amejitokeza kama
Sifuna.
Western yote ni Sifuna, hakuna mtu mwingine.
Kama Western, kama kijana wa Western na vijana wa Western tumesema ni one term.
Hata Ruto kama utashinda kitateleza, wacha wanajeshi wachukue.
Sisi tuko sahi na 3.6.
Yeah.
Tukipata 4 million huwa unaingia State House.
Wewe ndio huyu ukasema, oh, tunataka utuchengee house affordable, sijui house affordable. Sisi hatujaishi kwa hizo nyumba. Wacha kutupeleka mahali hatutaki kama wananchi.
Hata tutakosa makende.
Na ukisikia Mluya mwenye anasema two term, ukiangalia huyo Mluya, huyo jamaa amewekwa na bibi ama ni muuni analala kwa miti.
Sababu hakuna mahali tunaenda. Kila kitu Kenya iko corrupt. Kila kitu Kenya ni wizi tupu. Unataka tufanye namna gani? Tuuze tujue umetuuza, sisi tuende hata kama ni Tanzania ama kama ni Somalia, tuende tukae huko.
Uhuru utakipewa chance ya mwisho, my friend, tutaona taabu. Hii kazi wanadanganya sasa wanafanya, hakuna kitu wanafanya hapa. Na on Thursday kumbuka, ulisema utatupiga marisasi. Cheki, ona hatukatai. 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 Lakini kuja na strategy enye unajua utashika nayo vijana. Risasi haishtui bwana. Risasi haitushtui. Ona.
Ruto aende tutam wapi? Ruto ni one term bro.
Kama mtu mwenye anataka orange saa hii, orange mimi natupa saa hii. Sitaki mambo na orange.
Juu ameshakuza Western wote kwa jumla. Hata kubali kusikia mtu yeyote akiongea kwa Sifuna, sababu Sifuna na Osotsi wanafuata ukweli na wanafuata zile 10 agenda zile baba aliakisha mwenyewe akiwa hai. Sisi kama Vihiga tunafuata those 10 agendas, lazima zitimizwe. Na ukikuza Sifuna, ukuza Osotsi, Wamekuza the entire Western Region. Leo, siku ya leo, na declare officially mbunge wetu aliyekuwa mbunge wa Luanda ambaye ni the speaker wetu wa assembly, Honorable Mlele, ulitoka zamani kwa ODM, toka kabisa.
Aende kabisa.
Hatutaki pia kukuona.
Mr. President, unakumbuka Deputy Party Leader Osotsi akikuambia ukitaka kuaddress chama cha ODM, address us through our party structures which are well implemented. Na structures zetu za kwanza ni huyo deputy party leader akiwa yeye ndiye alikuwa anafuata baba. Lakini kama utatu address kupitia kwa watu wengine wenye sisi hatujui, sisi hatuna biashara na wewe.
Leo mimi nasema kama Mjaluo yule ambaye ameishi hapa Vihiga, ya kwamba wenzetu, wa ndugu zetu Wajaluo wa Nyanza waheshimu Waluhya. Kwa sababu Waluhya hapa Western 60% wote wako ndani ya ODM na wamesupport baba kwa muda mrefu. Wakati Sifuna alikuwa anaongea hii mambo yote, alikuwa anaongea hata kama baba yuko mzima. Na baba alikuwa anasema ya kwamba ODM, Sifuna akiongea, ODM imefanya nini? Imeongea. Mbona saa hii sasa anaonekana kama ni mtu mbaya? Na mheshimiwa wetu Senator wa Vihiga Godfrey Osotsi anaongea mambo ya 10 gender points. Na hii ni mambo yote mkataba iliwekwa na baba Raila Amolo Odinga. Sasa mbona saa hii anaonekana kama mwenye makosa?
Kwa hivyo hii mambo ya broad based wanakuja kutudanganya grassroots ati tuko na mkataba ODM na UDA. Hakuna kitu kama hiyo. Msikubali.
Chama cha ODM hatuitaki tena Western. Kwa sababu hiyo chama imenunuliwa na wakora. So Sifuna tunawaambia hivi, wachana na chama cha ODM. Kama ni Linda Mwananchi, tafuteni movement yenu, tafuteni chama yenu na msimame nayo. Wacha kutumia ndugu zetu, umetumia Osotsi ndio huyo ameenda kwa Wajaluo amepigwa. Mnaanza kulaumu Wajaluo. Wajaluo wanatoka wapi wakati mlikuwa mnasikia utamu? Wajaluo walikuwa hapo. Tuache hii mambo ya kusema Wakikuyu ni wa kabila. Gachagua anatetea Wakikuyu. Wakati mwingi Gachagua akienda mahali ni mlima. Akienda mahali anataja Mkikuyu. Wewe badala ya kushika Waluhya uwashikanishe, utafute chama ya kuwashikanisha, kazi yenu ni kuanza kuita Gachagua mkabila. Kazi yenu ni kuanza kuita Kalonzo sijui wa kabila. My friend, Waluhya tutafute chama, tuache ujinga ambayo tuko nayo. Tuache mambo ya kuimba two term, tuache mambo ya kuimba one term. Tukae chini, tutafute chama, tutafute movement yetu ambayo itatuletea maendeleo. Mtu kama Mudavadi, mtu kama Wetangula, wameishi kwa serikali, nini wametuletea? Gachagua ndio huyo ameenda miaka 2, ameleta maendeleo na bado amekataa huyo Ruto. Huyo Ruto ndio tunaletewa Western kama gunia ati tumsupport wakati ameshakataliwa huko na amepelekwa kwa maendeleo. My friend, sisi watu wa Western hatutakubali na tutasimama imara kutoa kiongozi ambaye atatuletea maendeleo huko Western.
Were, Were. Hapa tunachoma Raila na grupu yake yote. Nataka iishe na iishe kabisa na iende. Tutambui bwana Raila alienda, na sisi tunadhalilishwa na watoto wetu. ODM kwisha. ODM Western kwisha. ODM Western kwisha. Ruwere kuranga ODM, ruwere ko. Ruwere, ruwere. ODM nguo uende na Gladys Wanga. Mimi pana tambua ODM.
Songa nyuma kidogo.
Unatusumbulia mtoto wetu.
Utasema utachoma wanahabari.
Funky.
Songa nyuma.
Mtoto wetu.
Songa nyuma kidogo.
Gladys, nakwambia.
Utachoma wanahabari Utachoma wanahabari.
baya. ODM inaungua. Kwa heri, kwa heri ODM. Wachana na Sifuna. Wachana na Sifuna. Gladys, wachana na Sifuna. Wewe Mbadi, Mbadi, wachana na Sifuna. Wewe Wandayi, Wandayi, wachana na Sifuna. ODM kwa heri. Kwa heri ODM. Kwa heri. Kwa heri Raila.
Weka chini sasa, utachoma wanahabari.
Kwa heri kabisa. Wewe Gladys, Gladys hauna adabu. Nasema nimekuchoma na huna amani na mimi. Gladys, wacha nikwambie, hautatuweza. Watu wa Western hautatuweza. Raundi hii tumepata kijana wetu na tumemalizana na wewe. ODM Western imeisha, na sitawahi vaa nguo ya ODM, na sitawahi vaa nguo yote ya ODM. ODM Western imeisha. Kijana wetu Sifuna, toka, kuja mbele sasa, leta hiyo chama.
Tayari. Saa hii hakuna kubargain. Saa hii tunajua umetoka. Na saa hii wacha nikwambie kijana yetu, tuko na wewe mundu kwa mundu. Tunapambana na wewe. Wewe Mbadi. Mbadi, nataka nikwambie, umekalia pesa na hakuna pesa penye itakupeleka. Mbadi, umekalia pesa na hata haisaidii Wajaluo, haisaidii watu wa Lake. Umekalia pesa na hata haisaidii watu wako, ndio wameishi kwa maofisi wakitafuta msaada. Wai Mbadi! Woi! Mbadi! Woi! Wanga! Kujani mnishike. Nimesema nimesahau. Nimesahau vile nilizika Raila. Raila mwingine nimezika leo. Hamutaniona ODM. Ukiniona ODM uniulize natafuta nini? ODM kwa heri. Pumbafu nyinyi. Pumbafu Wanga. Ushindwe katika jina la Yesu. Hauna maana mbele yetu. Sisi ni wamama na hautatulinganisha na wewe. Wewe ni mwanamke bwege. Asanteni sana. Sitawahi vaa nguo ya ODM na sitawahi vaa nguo yote ya ODM. ODM Western imeisha. Mbadi, Mbadi, wachana na Sifuna. Wewe Andai, Andai, wachana na Sifuna. ODM kwa heri. Kwa heri ODM. Kwa heri. Kwa heri.
Weka chini wewe.
Kwa heri kabisa. Wewe Gladys. Gladys, hauna adabu. Nasema nimekuchoma na huna amani na mimi. Gladys, wacha nikwambie, hautatuweza. Watu wa Western hautatuweza. Raundi hii tumepata kijana wetu na tumemalizana na wewe. ODM Western imeisha, na sitawahi vaa nguo ya ODM na sitawahi vaa nguo yote ya ODM. ODM Western imeisha. Kijana yetu Sifuna, toka, kuja mbele sasa, leta hiyo chama, tuko tayari. Saa hii hakuna kubargain. Saa hii tunajua umetoka, na saa hii wacha nikwambie kijana yetu, tuko na wewe mundu kwa mundu, tunapambana na wewe. Wewe Mbadi, Mbadi, nataka nikwambie, umekalia pesa na hakuna pesa penye itakupeleka. Mbadi, umekalia pesa na hata haisaidii Wajaluo, haisaidii watu wa Lake. Umekalia pesa na hata haisaidii watu wako, ndio wameishi kwa maofisi wakitafuta msaada. Wai Mbadi! Woi! Mbadi! Woi! Wanga! Kujani mnishike. Nimesema nimesahau. Nimesahau vile nilizika Raila. Raila mwingine nimezika leo. Hamutaniona ODM. Ukiniona ODM uniulize natafuta nini? ODM kwa heri. Pumbafu nyinyi. Pumbafu Wanga. Ushindwe katika jina la Yesu. Hauna maana mbele yetu. Sisi ni wamama na hautatulinganisha na wewe. Wewe ni mwanamke bwege.
So guys, let us talk fact, or let us come up with a reaction towards this video, because there is a different opinion in different people, whereby by saying that is a high time now Edwin Sifuna, former SG of ODM party, to form their own party and to come up with a good strategic whereby they can use to remove William Ruto when it comes election 2027. But the people of Western Region, when I talk about Western Region, I talk Bungoma, Trans Nzoia, Busia, Vihiga and so forth, wame come up with something that can make ODM kuisha na kuisha kabisa, because as we are talking now, watu kutoka Bungoma, different counties in Western Region wamekataa kwamba hawataki kuona ODM party in Busia County, Bungoma and Vihiga and even different counties in Western. Kisa na maana kwamba Walidharauliwa, waliteswa na pia kudhulumiwa, kutumiwa kama watu wasiokuwa na maana kwa sababu walikuwa wamesimama na Raila Amolo Odinga more than 30 years, but is a time imefika whereby pia nao wakuwe wachukuliwe kama binadamu kwa sababu William Ruto ama Raila Amolo Odinga waliposimama naye walijua ya kwamba watachukuliwa kama watu ama kitu cha dhamana, but imekuwa a big humiliation kwa sababu kile ambacho walitazamia kifanyike kwa hakika hakijaweza fanyika. Umeona jinsi wanachoma t-shirts za ODM kule Western Region, na wanasema ya kwamba they don't want to see ODM in that area. So guys, mi naweza sema ya kwamba ODM imekuwa ni chama ambacho kwa hakika kimekuwa supportive sana in this country, na ni chama ambacho kimesupport watu wengi sana kwenye ulingo wa siasa, but imefika time whereby people hawataki hicho chama. And mimi by the way naweza sema tu kwamba watu ambao wanaharibu hicho chama cha ODM sio watu wengi zaidi, ni watu wawili tu. Huyu ni Gladys Wanga and Oburu Odinga. Kuna kitu ambacho waliahidiwa kwamba hicho kitu kitafanyika ama watafanyiwa kitu fulani, na ndiposa unaona kwamba wana pressure each and every time kuhakikisha kwamba kile walichoahidiwa na kimetimia. But mtu anaweza niuliza na kwa nini Edwin Sifuna akawa against them? Edwin Sifuna alikuwa against kwa sababu hawa watu wawili walikuwa wanataka kwenda against the law of the party or against Raila Amolo Odinga, and that's why utaona ya kwamba wakawa wana ile usemi ya kwamba kila mmoja akisimama anasema kwamba baba say this, baba say this, or baba told me this, baba told me this. Those are the words ambazo zimekuwa each and every time, but now imefika mahali ya kwamba Edwin Sifuna akaona kwamba I myself as a SG of the party, I know what Baba told me and I will follow what Baba told me. And yet ukifuatilia sana Edwin Sifuna kuna kitu ambacho amekuwa akisema each and every time ya kwamba Raila Amolo Odinga hakulea waoga. By the way, kama umekuwa unamsikiza zaidi, amekuwa akitumia each and every time hiyo word kwamba Raila Amolo Odinga hakulea waoga, na anasema ya kwamba yupo tayari kuanzisha kile ambacho Raila Amolo Odinga alikuwa anataka kianzishwe ama kifanyike. Na jambo lingine ni kwamba watu kutoka Mount Western wanasema ya kwamba yes, wamesimama na Raila Amolo Odinga, yes, wamekuwa supportive kwake, wamemsupport as they can't ama jinsi wanaweza, but imefika high time whereby wamedharauliwa, wametupwa kama mzoga usiokuwa na maana. So is a high time pia nao waweze kuanzisha chama chao, and as we are talking now, kuna chama ambacho kinaandaliwa ama kinatengenezwa pale na watu ambao watajiunga ndani ya hicho chama, naona ya kwamba watakuwa watu wengi. Na tena uvumi ambao unajitokeza ni kwamba wanasema if Edwin Sifuna hatakuwa kwa debe comes 2027, basi there is no need ya kupiga kura. Hicho ni kitu ambacho watu not only in Western people but different counties in this Kenya, in this country, wanasema ya kwamba if Edwin Sifuna hataweza kuwa kwa ballot paper as a presidential candidate, there is no need of voting comes 2027, and that is the advantage to William Samoei Ruto, because when you don't want to vote, if hata mtu mmoja atavote na ikuwe ni yeye, William Ruto atatangazwa kuwa mshindi wa 2027 president election. So that's why Edwin Sifuna alikuwa anawajibu akisema ya kwamba mimi sijasema ya kwamba nitasimama comes 2027, but if kutakuwa hivyo, well and good, I'm ready to fight, I'm ready to be the president of Republic of Kenya. So guys, if you are watching me for the first time, please remember to give this video a support of subscribing, like and even comment on my video. Please, you as MIKEANN'S Reaction.